Wala kukujuza kila sana wakati nini yenye kunaendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Mapambano makali Rutshuru, Chefferie de Bwito. Chefferie de Bwito, bazalendo wamepigana sana na basoda ya M23 na bamerécupérer ma mingine ma village mbalimbali na bamefanya mitingi ku village ya Katanda. Après kurécupérer ma village mbalimbali, banaenda kufanya mitingi ku village ya Katanda, sababu ile village ya Katanda njoo village ya Kabambi. Donc ni bazalendo ya APCLS. APCLS nawaza ni ya Janvier Karairi njo mwenyewe amelibérer kule, manake mapambano imekuwa kabisa, sababu hapa 2 jours inapita basoda ya M23 balipita ma village kwenye bali bafukuza kwenye balikuwa biko nakimbia, bakalunguza lunguza manyumba ovyo na batu bamekufia ndani, mali imelungula, mamoto na vitu vya mingi sana. Nawaza kuko bamoya balishaona zile maimage kuma groupe ya WhatsApp. Pando kunayo batu bameanza kuchoka hii mauaji na shida zenye ziko napitia ndani ya Kongo. Mwanaume moya hapa Goma amesimama anasema trop c'est trop, quand c'est trop c'est mauvais. Anatia foto ya Kabila na Tshisekedi pale na anapana message yake kama anataka libération ya mungini. Acha nikutilia ka video kadogo ufate venye iko nasema, isikuwe kama mimi nadanganya.
Réalité ya nchi. Donc réalité ya nchi unasi porte garant ku afficher ancien président na président wa mupya sous à ce territoire iko libéré, ville occupée par la coalition 23 FC. Je ne suis pas ici kwa maneno ya M23 ou bien maneno ya mtu fulani. Je suis ici kwa maneno ya Afrique na nchi yetu Kongo. Huyu iko Président Joseph Kabila. Tuko na bahati mzuri akingaliki mpaka leo mu maisha. Tunakuwa pia na mzee Felix Tshisekedi. Iko bahati pia tukingaliki naye mu maisha. Nchi yetu kila mara inakuwa ka problème ya président alikufa, président alikufa, président alikufa. Cette fois-ci wote viko mu maisha. Tunahitaji liberté ya nchi yetu Congo, liberté ya Afrika, liberté ya peuple congolais partout dans le monde. Joseph Kabila, Félix Tshisekedi, il doit être permanent dans la ville volcanique de Goma parce que tous les deux, ils sont en vie. Lazima tuongee juu ya maneno. Tumeteseka siku za kutosha. Merci.
Nawaza munasikia message ya ukaka. Message yenye huyu bwana anafanya iko message yenye iko très fort. Kama haujue ni message ya nguvu sana. Na tena mi naomba Mungu asaidie tumuombee ukaka yetu juu aba batu aba benye abapendake Kongole aseme, utasikia basha mpiga masasi kukichwa kisha batazingizia kama tuliua mwizi. Utasikia basha mpiga masasi kukichwa batazingizia asema tulikamata muzarendo. Ile message mnayo kwa nini anapana ile message? Anasema anaanza na Kabila anamaliza na Tshisekedi paske anatia mafoto pale, kisha anasema tuko na bahati paske tunasikia bote benye banapitaka o balisha kufa, balisha kufa, tunakatala hata umoya akufe. Hii message yake donc anatumia akili sana, anamutia na Kabila. Message yake ilikuwa ni kuambia Rwanda abape, donc alikuwa na nini na protester message yenye Kagame alisema kama bo banatembeaka 2000 km bako napigana batamkuta Tshisekedi pale. Maana yake balimutishia Tshisekedi maisha bo bana bo paske boni ba expert ya kuua. Njo message yenye ukaka alikuwa napana. Sasa Mungu atusaidie juu huyu kaka utasikia bashamuua. Nawaza muliona hapa nani Idengo wa batu hakuchokozaka batu, hakuchokozaka mutu, alikuwa anafanya clip yake, banaenda kumuua, banamuvalisha kiteni, Kisha wanadanganya se bazalendo, wakati ye mwenyewe alikuwa muzalendo. Bazalendo bale bazalendo walitoka wapi? Balikia kumuua, balimuuaka na watu biko na baona na video ziko zinatembea, lakini leo bako nadanganya sisi bazalendo, bazalendo njo balimuuaka. Bazalendo ba wapi? Banduku, ile kamera yenyewe kuko banduku baliniambia wataweza kunisaidia tupate hii kamera, njoo hii hapa. Nawaza unaona namba ya hii kamera. Kamera ni Sony A7 ama A7 IV, njo ukilomba hata kugugu pale utaona. Sasa niko naomba kama mtu atakuwa, kutakuwa mtu mwenyewe anajiweza, anaweza kutusaidia ama kutuchangia kadogo juu tupate hii kamera itusaidie kwa hii kazi ya kutetea nchi, sababu kamera inakufa yenye tuko nayo vraiment tunaweza potea ndani ya YouTube. Merci sana, lakini ukiwezesha, sio obligatoire. Ukiwezesha, Mungu akiuwezesha, unaweza kutusaidia, sababu kuko bandugu benye ba Etazini benye bameniambia kama nibatumie nimero ya kamera, na kama haukuwezesha sawa, Mungu atapasua njia. Na kama ukiwezesha unaweza tu kuniandikia njoo nini Instagram, juu telefone yenyewe nilikuwa nayo benye nguvu baliibeba kwanza, lakini de jour hii tutaanza kutia namba ya simu yenyewe itakuwa na nini na tutakuwa naandikiana, tutakuwa nawasiliana pale. Ndugu yangu, huu garçon après kutoa ujumbe wake tu direct balikia kumuzola ba M23 banamubeba. Tulibisema manake muminite ya kusabia ba M23 wanakuya kumuzola kwenye bamemubeba hatujue. Tumuombee Mungu atujue kama batakuwa bamemuua. Sababu bo habapende, nawaza munao habapende bakongole. Hivi banamubeba, vraiment Mungu tu amsaidie. Juu deja ile yenye alianza pale, alianza deja njo mwanzo wa nini ya population kujiprotester. Bameona kama ile imekuwa tishio kwabo, balisha mubeba, utasikia banampiga masasi asema oh, ni muzalendo. Tumwombee ndugu nani, Mungu amsaidie, sababu hatujui kwenye banamubeba ni wapi. Hawa watu ni watu wenye habana huruma, banaishi na population, bana baransone na biko na baua busiku na mchana. Bandugu, diaspora ya Rwanda inafanya marche moya kali sana, marche ya makali sana iko Belgique. Barwande balienda mpaka ku Assemblée Générale ya Union Européenne, ku parlement ya Union Européenne. Balifika pale bakafanya bruit moya ya nguvu sana, na biko naimba Kagame assassin, Kagame criminel. Nawaza mkibilomba hata YouTube mtabiona, kwa kweli balikuwa encadré na polisi, balifanya marche moya ya nguvu sana, vitu bilikuwa matata, bilikuwa matata kabisa. Jana njo kulikuwa marche ya Barwande. Donc bo banasema kama abamutaki tena Kagame, Kagame atoke abachie nchi yabo. Balienda mpaka ku parlement ya Union Européenne, bakenda kuacha memo yabo na bakabajibia. Sasa hatuyayua suite, ni information tu tunaisema. Patrick Muyaya, ministre wa information wa Congo, anasema mapatano balipatana ni kutosha, basoda ya Rwanda banapasha kutoka kwanza. Hakuna mapatano yoyote nye takuwa kama Rwanda hayaitika kutosha basoda yabo. Balisikilizana batoshe kwa sababu Congo ilifanya communiqué ikapana 90 jours. Basoda ya Rwanda bote batoke barudie Rwanda, kisha vile vya ba FDLR bitafata nyuma. Sababu tuliona hapa sasa hivi inakuwa vita huko nini Rwanda, wanasema onjo vile oh, inaomba kwanza babapatie kwanza ba FDLR njo batakoya kutoka, lakini haikukuwa vile, balipatana document iko na ile resolution 2773 inaomba basoda ya Rwanda batoke kwanza ndani ya Congo, ile désengagement, sababu kuko mwa ile 2773 muko désengagement, baji désengager kwanza, kisha baba FDLR bitafata nyuma. Nawaza Patrick Muyaya alikuwa wazi maneno yake, lakini sasa mnajua gisi Banyarwanda banapendaka maneno, ni watu benyewe bo abasikilikake, sababu bo ni benye nguvu, balisema batapiga Afrika mzima, njo banaanza leta fujo, banaanza leta fujo, banageuza binakuwa tena oh, tulisikilizana wanja watupate kwanza ba FDLR kwanza, njo kwenye shida iko pale. Na gouvernement inasema kama Parce que Rwanda iko na poussé ba M23, donc comme si biko na obligé M23 inaomba, tuseme Congo inaomba iongee na M23. Sasa Congo itaongea na M23 nini? Na Congo nayo inasema kama mazungumzo ya mzuri itakuwa ni mpaka Rwanda irespecte kwanza condition yabo, batoshe basoda yabo sawa gisi resolution 2773 inasema, kisha bingine baba FDLR na ya kuongea na bale ba M23 Doha njo bitaenda mzuri. Mpaka pale batu biko naongea ongea tu, banasema oh, mko naongea, mulisema Tshisekedi alisemaka hata ongea na ba M23, mbone niko naongea nabo. Niko nashangala batu biko naongea vile. Eske Tshisekedi iko naongea na ba M23? Tshisekedi haongea na ba M23. Unayua gouvernement iko natuma njo batu ya DGM. Batu ya DGM, ya batu ya immigration na batu kama ngapi ya ANR njo banaenda kuongea na M23 kama hamujue. Hakuna ni ministre, donc ni manake unaona kama habako considérer mu affaire. Bangekuwa considéré mu affaire bingekuwa sa zamani gisi zamani ilikuwa ni kutumaka ba ministre wa nini, lakini M23 sita badanganya, mupime kuvérifier benye biko naongea na M23 ni batu ya DGM njo banatumaka, ba officier ya DGM immigration ya Congo na bamoya ba ANR njo benyewe banenda kuongea na M23, banenda tu kubasikiliza kuandika byenyewe banani na kubambia condition yenyewe Congo inasema, banasambalana banarudia. Donc hakuna vya maana. Sasa ministre Muyaya anasema kama condition ni kuanza kutosha wasoda ya Rwanda kwanza, kisha na vingine vitafata nyuma, na kama vile havitakuwa, maana yake Rwanda iko natafuta problème, kwa sababu bo biko na jidai kama botu njo benye biko na nguvu. C'est pourquoi Congo iliona kama hawa watu bako na menace kuendelesha vita. C'est pourquoi Congo iliona njo imetuma nayo imemwanga majeshi yake Sud Kivu na kwengine majeshi itaenda tu fasi mingi. Sasa hivi mtaona majeshi itakuwa partout partout. Donc ile ndoto yenyewe Nangaa iko nayo asema anakuwa anaenda Kinshasa. Ndugu yangu, ile ni ndoto ya bubu, na ndoto ya bubu, bubu analotaka anasema. Juu mnawewa kale ka nguvu ka kiburi kenyewe kiko pale, iko ni Rwanda. Rwanda njo nyeko na bantete aba ba M23 baendelee kuobliger kusema sema vitu venye habiko. Na mnajua ndani ya M23 muko 12,000 soldats ya Rwanda. Saa gisi États-Unis d'Amérique ili publiaka video tukaiona na kama publication zote na MONUSCO UN na ba expert ya nini ya droit de l'homme bote wanasema M23 muko 12,000 soldats ya Rwanda. Sasa bale 12,000 soldats bale ba viongozi venye biko yulu ba Rwanda njo biko na antete aba bako naona kama bo banawaza Congo ni ile tu ya bapere, donc ile Congo ya batu ya boka boka ya zamani njo biko na tishia tishia, abaone gisi abaone kibambazi yenyewe bali bafungia pale Uvira hii miezi yote depuis janvier mpaka leo banashindwa kupita. Mais unajua mtu mwenyewe iko na masikio nguvu asiki yake. Ndio maana Baswahili banasema kama masikio ya mbuzi inasikiliaka tu mchungu, sasa ataitokosha njo itasikia wakati itapata moto. Sasa na vita ikakuwa njo mubaya zaidi, sababu Rwanda iko na waza kama Kongo ikingali tu ile Kongo ya batu baboka, Kongo ya basoda benye biko ba, tuseme ba corrompus, oro bitu bilisha changer, haiko vile yeko na waza. Sasa bananga bako obligé bamwambie shefu wabo, bamwambie bosse yabo aretire majeshi yake, sababu itakuwa ni kubasacrifier, sababu mnaiwa kama vita ikikuwa na FARDC kabashinda, manake bananga njo banakosa yote kabisa, manake ni kubatimua, manake itakuwa ni kubafatilia hadi naona pale sasa njo bana risquer kukosa yote, manake abatakuwa na droit tena ya kitu kabisa, sababu ma accords zilikuwa signées zinaongea kila kitu. Donc ni abo sasa kuchagua. Unajua shida inakuwaka mtu mwenye alivuma sana ile haya, donc kitu kinakuwa naua batu bengine ni haya, batu banakuwa naona ah, mimi mwenyewe nilikuwa yulu hivi, kisha banione tena mimi nakuwa faible, njo kitu yenyewe naua batu bengine. Tulisema video yenye napita kitu pia kenye kilimfanya Farao kukufa mubaya na kuuisha batu yake ni ile kiburi na alizoea. Unaona mtu mwanazoea masifa mbele ya batu yake, banamuona kama yeye njo Mungu. Ghafla hivi Baone tu mutu kamutu tu moa hivi tu au maneno yo peke inamwafaiblire, anaanza kusujudu, donc inaletaka haya sana, atahumbuka sasa, anaona hata omwe tu niendelee kukazana, pengine nitaweza. Unajua shetani ni mjanja sana, shetani ni mjanja sana, na kama hauna akili unarisikiaka kuanguka mushimu. Donc pale kutakuwa vitu vya grave, donc vita itakuwa vita double. Aba bananga kama vita ikitokea batamu condamner ye Président Kagame, batasema we na we haukurespecteaka vitu vyenyewe tulisikilizanaka. Unaona kama vita kwanza itakuwa ngambo ya bote, malgré ile ni gouvernement banaweza bapiga wakati wote banataka, paske bale benzetu bo banayua kuuana tu, na huku ku gouvernement ya Kongo batakuwa wamekosa vyote kabisa, juu itakuwa ni kubafukuza kabisa kabisa, hakuna kwa tena muza. Sasa kama bakikuwa na akili banapasha kuongea na bose wabo, batoshe majeshi yabo juu vitu viende mzuri. En bref, porte-parole wa gouvernement ye Patrick Muyaya anasema kama hakutakuwa compromis kama matroupes ya Rwanda hayatoka ndani ya Kongo, hata ile makatare maréunion ya Katare itakuwa ni bure tu, hakuna kenye kitakuwa. Donc condition ni basoda ya Rwanda batoke ndani ya Kongo, njo bingine vyote vitafata, vya ba FDLR, vya maongezi na aba bananga kule nini Katare bitafata nyuma. Njo réponse ya Patrick Muyaya ameisema, mkienda YouTube mutaviona. Aki 90 jours ikiisha, M23, FARDC itaomba ipige M23 na kubatosha, batakuwa wamekosa yote. Na unaona kama déjà Congo itakuwa imetoka ku table ya nini ya mazungumuzo na bale ba M23, ya ba M23 bitakuwa vimeishia pale, havitakuwa tena. Sasa sijue sababu mwa ile maagenda ya nini ya ba M23 kuko vitu vyenye Rwanda pia imebatuma bafanye. Kwa mfano, Rwanda iko na batuma ba M23 baseme jua bale Banyarwanda benye banafungiwa kule Kinshasa, libération yabo na ingine maneno maneno ya chini tu. Si unaona ni batu benyewe habapende kutoka mu mambo ya Kongo, banapenda kubakia pale, baendelee kupiller maminerais, baendelee kuua batu, baendelee na ile théorie ya kukata Kivu, Kivu inakuwa yabo. Unajua message ya discours ya Président Kagame imefikia ba Américain. Kumbe ba Américain nabo banasirikaka hivi. Ile video bameicritiquer batu ya parti politique ya Trump. Bameicritiquer na ba Américain tu, aba ba Américain civil tu, ba raia nimeona nabo bameanza kuicritiquer na bako na ongea mubaya sana kuhusu Kagame, kwa sababu Kagame alisema kama Trump eko fou juu alisema "We sanction you, sanction you, what sanction what, foolish foolish." Manake Trump anaonekana hana akili mbele yake. Njo sasa ile nani ile video bali katakata nabo kipande, njo ile mavipande pande bako na partager banaongea, maana yake grave. Sikuwa najua kama Baamerika nabo banafuatiliaka madiscours ya viongozi ya Afrique, nabo banaanza kucritiquer. Sino ile video haikukuwa bien, unayua kukuwa natukana viongozi vile bafu benda bazimu, donc ile kweli inaweza kuletea mtu shida. Rutshuru moto inaendelea kuwaka, moto inaendelea kuwaka, maanake bazalendo banaendelea vita na M23. Naanza ku video yenye napita tulibambia gisi bazalendo wamerécupérer mavillages za mingi tu na wamefanya mitingi fasi banaita Mutanda, bamefanya mitingi pale na banaendelea bamerécupérer zingine mamingini. Donc saa hizi vita iko kubwa sana. Nawaza mnakumbuka siku zinapita wakati ba M23 balisikia tu kama bazalendo banakuya, bakaanza tupatupa mabombe ovyo, bakaanza bombarder bombarder bombarder, kutupatupa mabombe ovyo, na mabombe ile kenda na waua tu bacivils, unaona, ikenda na waua tu batu, inaanguka anguka manyumba na watu banakufa. Mnakumbuka ile système, njo système yenyewe Rwanda ilikuwa iko nafanya yenyewe. Nawaza kama mnakumbuka video yenyewe Etats-Unis d'Amérique ilipublier mwa ile télévision yabo ile kama CNBC News, balikuwa naonesha gisi bombe zilikuwa ziko natoka Rwanda wakati ilikuwa naua batu Goma, Mamugunga, Mandosho, mawapi. Sasa ile système njo balifanyaka pale, bakaanza kuwa na bombarder bombarder hovyo bila kuona bazalendo bako wapi, banasikia tu bazalendo balikuya banapita fasi fulani, bo banaanza tupa mabombe mamilima ovyo ovyo, hababaone babatu bako tu pale.
Habayue kwenye biko, banatupatupa bombe ovyo, bombe zinaenda kwa manyumba, batu banakufa. Na njo vile biko nafanya, bakikimbia ku village, bakiona kama bazalendo wanabapika, wanakimbia ku village, banaacha banachoma manyumba yote na kuwaua batu, donc kulunguzia batu manyumba, banaua. Sasa hii système njo tuko na dénoncer. Mwe mulisema munakuya, njo mwenye munakuya kugomboa batu. Sasa nyie benye bakombozi tena muko naua batu kimakusudi tu. Kimakusudi tu muko naua batu tu kimakusudi. Sasa mutaishi na banani? Mutaishi na banyama? Mulikuya kufanya mavita ni juu mulijua huko kuo batu. Wakati mko tena naua batu busiku na mchana, sasa sijue kama mutaishi na banani. Batu batafinire kubakimbia, mutabakia na miti na bulongo tu, mjue sasa mtakuwa naongea na nani? Vita yenu mtapigana na banani? Eh? Mulisema mutaenda Kinshasa. Mimi nawaza saa hii kama tungekuwa tuisha sababu historia ya nini ya Tshisekedi. Lakini sasa munabakia tu hapa hapa tu tuma village tu Nord Kivu na Sud Kivu, mko na terroriser batu, kuua batu, kunyang'anya, kuvioler batoto kidogo, kuvioler ba mama, bitu vya mingi mingi. Donc hatujue hata. Basi Janvier Karairi anakuya nabo moto kule Rutshuru na bamekamata kabisa ma village za mingi, na njo yeye Janvier Karairi amefanya mitingi kule. Maana yake Bwito kule ku chefferie ya Bwito, Rutshuru kuko kabisa mapambano ya nguvu sana, ile maeneo yote sasa ni masasi tu. Convoi ya basoda ya M23 imetoka Bukavu imeenda vers Kamanyola. Kule Kamanyola banaenda kujitayarisha selon abo, banasema kama gouvernement ya Kongo inatuma basoda ba mingi Uvira, njo bona abo banaamua batume wale basoda ya Rwanda kule bende bajitayarishe. Sijui kama banaenda kujitayarisha kupigana vita wala bametuma bengine basoda kote ya Kavumu. Donc bamegabula zile manjia, bamepartager zile manjia na bametuma basoda mafasi mbalimbali. Na kufatana na information yenye iko natembea, banasema aba batu benye bameenda, aba basoda ya Rwanda benye bameendea kote ya Uvira, kote ya Kamanyola kule, bako na système kama ya GPRS ya brouillage, manake kubrouiller ma appareil na tuseme nani localisation, manake kwa mfano kama ba FARDC bako na ma appareil yabo ya kubalocaliser, bo bana brouiller ayo isifani ni isibasione kwenye biko. Sasa inaomba ba FARDC benye biko Uvira, benye biko ma ile axe bajitayarishe, sababu hawa wanakuya kule bo, donc njo nguvu yabo ile, parce que bo banakuwa biko natembea tuna vitu vya kubasaidia. Na ngambo ya Lubero bazalendo bako napigana sana na ADF NALU, na bazalendo bamesaidia sana kukimbiza ba ADF NALU na kubabeba mbali, banaanza kimbilia kote ya Tshopo. Unajua basoda mingi bamekuwa nashindwa kulocaliser aba ba ADF NALU, lakini bazalendo bamebapiga sababu bazalendo banabajua, banajua kwenye maeneo kwenye banakuwaka. Bamebagonga kweli kweli na kubatosha ile maeneo, banaanza bakimbiza, bamekuwa mbali, habako tena hapa karibu. Nawaza tulionesha siku moja hapa video kidogo yenyewe ADF NALU nayo ilikuwa iko na tuseme aba banani ba UPDF, basoda ya Uganda na FARDC balikuwa biko napigana na groupe moya ya ba ADF NALU benye baanza kujiita nabo aseni bazalendo. Unaona sasa? Donc aba barebelles, aba bauaji banaanza kujitia nabo majina ya buzalendo njo baonekane kama population itabaitika. Wakati population inabajua, banajuikana, hata sura zabo zinajuikana. Sasa nao wanaanza kuwa najifaufiler munani mu population, kuanza kujiita bazalendo juu bakubaliwe. Sasa ile vitu ni vitu yenyewe kabisa haiko mzuri. Njo bamepigwa hii siku yote. Sasa batu ya Rwanda banaanza kutransformer sasa, kutengeneza bongo na kuanza kusema kama, oh, tulibambia Tshisekedi anabasacrifier, Tshisekedi anabasacrifier, bazalendo mtakoma. Ndugu yangu, unaya kuishi na bongo kila siku haiko mzuri. Batu bana ikala busiku na mchana banaongea bongo tu. Bitu biko wazi, magroupe ya barebelles inajuikana. Bazalendo sio barebelles. Bazalendo ni barebelles depuis siku gani? Depuis siku gani bazalendo nao banakuwa barebelles? Mwe mufanye byenu na ba M23 yenu, na muacha bazalendo bafanye byabo. Bazalendo basi bakongole bote benye bapende vita ni bazalendo, ni bapatriotes.
Msikuwa natusemesha kila siku tuendelee kuwa nasema kitu ile moya moya juu ya tamaa yenu na baingiza mu maaffaires zenye mnashindwa namna ya kujitosha. Sasa mnaanza kuwa naongea bongo usiku na mchana. Ile groupe yenye bamepiga kule ni groupe ya baade fenal benye bameanza kujiita bazalendo. Bazalendo wapi benye biko naongea malugha ya Kiganda, malugha ya Kisomalia, eh? Bako naongea malugha moya hivi ya mbali, malugha ya Kisudani. Ulishakaona bazalendo ba ile modèle? Njo bazalendo wa marque gani ile? Bazalendo ni bakongole banaongea malugha za mungini zezi zinajulikana, banaongea Makinande, Makiswahili, Malingala, njo bazalendo. Hakuna mzalendo wa kuongea Kisudane, hakuna mzalendo wa kuongea Kisomalia kama Kisomalia, hakuna mzalendo wa kuongea Kiganda.
Kumekuwa na